Mchungaji
Morris Msangi wa The Word of God Int'l Church.
Tunakuomba uchukue muda wako wa dakika moja
ili ulike, ucomment na usubscribe kwa hii video
na zinginezo. Asante unapoendelea kutazama, barikiwa.
Utakayofanya mahali umekuwa ukizunguka, uache kuzunguka, usonge mbele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mahali umekuwa ukimark time, pengine umekuwa ukimark time kwa sababu ya kutokuwa na ufunuo ama na ufahamu, lakini leo Bwana atakusaidia ili uchukue hatua katika jina la Yesu. Kama ni ameni, sema ameni yenye nguvu. Ili uchukue hatua katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kila mtu aliyeokoka kuna nguvu Mungu ameweka ndani yake kidogo. Ukiangalia katika kitabu cha Waefeso mlango wa 3:20, bado sijaanza ujumbe, nakupatia msingi. Unajua ukitaka kumsaidia mtu, mpe msingi kwanza ajipate kwenye ufahamu, ndio ukimpatia kichwa cha ujumbe itakuwa rahisi kuelewa kile ninakisema. Nimesema Waefeso mlango wa 3:20. Aha, soma.
Waefeso 3:20.
Sikia vile inasema.
Basi atukuzwe yeye.
Basi atukuzwe yeye
awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Biblia inaposema atukuzwe yeye anayeweza kufanya mambo kupita yale tunawaza ama tuyaombayo, kwa kadiri, sema kadiri, ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Kadiri
Haleluya. Tuko pamoja? Biblia inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Sema mambo ya ajabu mno. Yaani haya mambo yaliyo ya ajabu mno ni mambo ya kipekee ambayo anaweza kufanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Mungu anaweza fanya mambo kupita vile unaomba au tuyawazayo. Mungu anaweza fanya mambo kupita mawazo yako kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sema ndani yangu. Hebu ongea kama mtu ambaye ana understand nini anaongea. Sema ndani yangu. Ongeza ujasiri, sema ndani yangu. Hebu ongeza ujasiri, sema ndani yangu. Unajua tunachukua vitu vya Mungu by force. Hatuwezi chukua vitu vya Mungu kwa ulegevu. Ndani yangu. Ndani yangu. Haleluya. Sema ndani yangu kuna nguvu inayotenda kazi isiyo ya kawaida. Tena Mungu anaweza akafanya kazi kupita ile ninawaza na kupita ile ninaomba. Yaani mawazo ya Mungu yako mbele kuliko mawazo yangu. Mchapie Bwana makofi yenye afya. Mchapie Bwana makofi yenye afya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakutayarisha kwa sababu leo nataka uanze kuona vile unaweza kuingia kwenye miliki yako, vile unaweza kuingia kwenye baraka zako, vile unaweza kuingia kwenye hatima yako. Haijalishi mahali huko, lakini kuna mtu anaweza kuinuliwa katika jina la Yesu. Naongea na mtu katika jina la Yesu. Kuna mtu anaenda kuinuliwa leo. Kuna vitu vizuri juu yako. Anza kuona kwa kadiri ya nguvu. Sema ndani yangu. Sema kwa ujasiri, ndani yangu. Sema kwa ujasiri, ndani yangu kuna nguvu inayotenda kazi kupita yale ninayowaza, kupita yale ninayoyaomba. Pigie Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sitakubali nikuhubirie ukiwa mdhaifu, nataka nikuhubirie ukiwa na nguvu. Basi atukuzwe. Soma dada.
Basi Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Ehe. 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 Kwa kadiri atukuzwe, sema Mungu wangu atukuzwe.
Mungu wangu
Anaweza kufanya mambo kupita ile ninawaza, kupita ile ninaomba, kwa kadiri ya ile nguvu iliyo ndani yangu inayotenda kazi.
anaweza kufanya kupita ile kupita ile kwa kadiri tenda kazi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiria sasa ninakuandaa mpaka sasa utanielewa kile nataka kusema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi siji tu nikuhubirie, lakini nataka ukitoka ibada kuna kitu utashika na kitasaidia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu. Hebu tuzimie hiyo ndindi. Sio kushashughulikia. Zima tu, kuna mali inazimwaga. Mtakuwa mnaniacha mimi ndio nimewafundisha kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, sasa nafikiria ni msingi nilikuwa natengeza. Sasa ndio nataka niingie kwa mahubiri hiyo sasa kati ilikuwa ni msingi. Sasa tuingie kwa neno. Kutambua, huo sasa ndio kichwa cha ujumbe. Kutambua uwezo wa kufanikiwa na kumiliki uko ndani yako. Kutambua uwezo wa kufanikiwa na kumiliki uko ndani yako. Kushindwa kunakaa ndani ya mtu na kushinda kunakaa ndani ya mtu. Utajiri unakaa ndani ya mtu na umaskini unakaa ndani ya mtu. Baraka inakaa ndani ya mtu na laana pia inakaa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili ukaishi kwenye baraka ama kufanikiwa ama kufaulu, lazima uliamini neno la Mungu. Hakuna baraka itakayokuja ndani ya Mkristo iliyo nje ya neno. Ndiposa Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hivyo kile unasikia ndicho kitaunganisha imani iliyo ndani yako ili izae muujiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna vitu viwili vinakutana vizalishe imani na neno. Neno linapokuja linaichochea imani kupokea ujauzito. Alafu aliyepata imani anapokea muujiza, baraka ambayo anaipokea ndio mtoto wake. Kwa hivyo lazima kuwe na neno, alafu linaichochea imani, alafu imani linatayarisha muujiza. Sijui kama unanielewa. Nasema hivi, narejelea. Kwanza ni neno, pili ni imani. Vikishikana vitu hivi viwili vinatayarisha muujiza wa mtu. Haijalishi kiwango chako, haijalishi nafasi yako, kile ina Mungu angalii qualifications za mtu, Mungu anaangalia imani iliyoko ndani ya mtu. Hiyo ndio imebeba qualifications zako. Haleluya. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa ndugu mmoja, huyu ndugu Saidi Mbunge, alikuwa huyu ndugu anaitwa Jalango, akawa anatoa ushuhuda wake, na kuna kitu kilijengeka ndani yangu kwa ushuhuda. Maana kazi ya ushuhuda ni kumchochea mtu mwingine. Akasema ya kwamba alikuwa kazi yake ni kuact, kuchekesha tu watu, lakini akakutana na mtu mmoja akamwambia, mbona usijaribu kufanya kazi kwa redio? Lakini watu waliokuwa wanahitajika pale kwa redio walihitajika wawe na digrii ya aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hiyo ilipofika interview, ikabidi watu waende, na waliojipanga wote walikuwa na digrii zao, lakini yeye hakuwa na digrii. Kuna mahali alifika na akatosha, akawa amefika, hakuwa na jinsi tena. Sasa akasema wakati watu walikuwa wanaenda pale wakifanyiwa interview, ikafika yeye Toa makaratasi yako. Akasema mimi sina makaratasi, lakini nina ujuzi ambao kama mkinijaribu naweza labda nikawa mzuri. Yule mtu akasema lakini tulihitaji watu. Mwingine akasema okay, amesema tukimjaribu, acha tumjaribu. Walipomjaribu alifanya vizuri, na kile kipindi walikuwa nakiendesha kikaleta yani mashabiki wengi na kikaleta fedha nyingi sana. Na kilipoleta fedha nyingi, ikafika, anasema ikafika wakati wa corona wakaambiwa pesa zinapunguzwa. Lakini wakati wa corona kwake ndio kipindi kilinoga na kikaleta pesa sana. Sasa akauliza kwa nini tunapunguziwa pesa na sisi ndio wakati wa corona ndio pesa inaongezeka? Basi akasema itabidi niache kazi nitafute shirika lingine. Na mashirika yaliposikia walianza kumuita na kumwongezea mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alijikubali na akaona anaweza fanya vizuri kwenye maisha. Ukishajiona hauwezi, hata watu waje 10 vibonge hawataweza kukuinua. Lazima kwanza uone unaweza. Lazima uanze kuona ninaweza. Lazima uanze kuona ninaweza. Na hata sasa lazima uone unaweza. Achana na zile hali ambazo zimekuzunguka, zile circumference ambazo zimekuzunguka, hizo zinaweza kufanya usipige hatua kwa sababu ya hali unazoziona. Na hali nyingi zimezuia watu ni mambo ya fedha. Kila wakati ukitaka kufanya jambo unasema ni vile hatuna pesa, ni vile hatuna pesa. Lakini wacha nikwambie, wakati unajifungia pale hatuna pesa, basi unasimamisha milango ya pesa kuja, maana pesa inakuja mahali inatumika ili ipate kuja. Kama unashikilia hakuna vile utainuka. Haleluya. Nataka kutangaza ya kwamba baada ya ibada hii kuna stakabadhi zako ama kuna maombi yako ya kazi mahali umetuma, nataka uone unachukuliwa. Wakichukuliwa watu 10, wewe utakuwa ndani. Wakichukuliwa watu 5, wewe utakuwa ndani. Wakichukuliwa watu 20, utakuwa ndani. Sikia, sikia. Biblia inasema ya kwamba na walipopita kwa Abrahamu, Abrahamu akawakaribisha vizuri kwa makaribisho mazuri, na walipokuwa naondoka akawasindikiza. Lakini wakati anawasindikiza wakasema tumfiche Abrahamu kile tunaenda kukifanya, hatutamficha, wacha tumwambie sisi tumetumwa tukaiangamize Sodoma. Abrahamu akikumbuka kuna mtoto wa ndugu yake Lutu ako Sodoma na Gomora, akasema wow, je, ukipata watu 50? Akasema hatutaangamiza. Abrahamu akasema bwana zangu nisameheni, tukipata 30? Akasema hatutaangamiza. Je, mkipata 20? Malaika akamwambia hata tukipata mmoja hatutaangamiza. Halala. Kuna watu ambao Mungu anatafuta. Huenda ukawa uko hapa the Word of God na umejifunga ukajirigiria, lakini kuna wewe Mungu anatafuta. Angalia qualification zako. Sijasema kusoma si mzuri, ni mzuri sana, lakini kuna mahali pengine hujafika, hiyo haiwezi kuzuia wewe kwenda hatua. Shout yeah! Nasema haitanizuia. Sema haitanizuia. Sema kwa ujasiri, haitanizuia. Kuna watu unajua hapa duniani walifika darasa la 7 na wameandika watu wako na madigrii 3 4. Unajua hiyo? Eh? Kuna watu wengine kama yule alikuwa anaitwa Njenga Karume, nilikuwa naona historia yake, alifika darasa la 3. Lakini kuna tajiri kama yule Njenga Karume. Eh? Kule bichi zote zile za Coast, sijui kunaitwa Coast nini? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni zake. Nataka niseme kuna kitu kinafungaga mtu kujiona mimi sifai, kujiona mimi ni duni, kujiona mimi sijatoshea. Nataka uanze kuona unatoshea. Sema natoshea. Bwana Yesu asifiwe. Kataa hali zingine, sema natoshea. Na ukitaka kuanza kuishi maisha ya kutoshea, Bwana Yesu asifiwe, usiogope kuingia popote. Kama wewe unafikiria kuanza biashara ama Unafikiria mambo ya kununua gari. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuyaangaliaga magari kwa mbali. Nenda tu showroom siku moja tu, ingia tu, angalia hata kama una pesa, we ingia. Mungu ataiona imani. Mungu atakuunganisha na kile umekanyaga. Maana anamwambia Joshua, mahali miguu yako itakanyaga nimekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali, wacha nikwambie, kuna vitu huwezi pata kwa vile umejirigariga. Ambia mtu nimejirigariga na makamba. Sema nimejifunga funga. Kazi yako sasa unabaki ni kunung'unika tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama umefika kwa hiyo nafasi, shukuru Bwana. Wewe hujafika pia hakuna kitu umepoteza. Mungu ako upande wako. Sema mbele yangu ziko baraka ambazo Mungu ameniandalia. Kazi ya neno ni kuchochea imani yako. Kuna mtu leo atasikia neno na kuna hatua atachukua baada ya neno kukuchochea. Kama neno halitakuchochea, hauwezi chukua hatua. Neno linatusaidia kutuchochea kuchukua hatua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaweza kukuchochea kuchukua nini? Hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka hata nikiwa na alikuwa ananiwazia mambo makubwa sana. Mpaka ananiambia asubuhi akiamka ananiletea ndoto zake. Na ndoto zake huwa ni nzuri. Wacha na zile ndoto zile, oh, nimeona umeingia kwa shimo hiyo, hapana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia naona ati nimeona ukifly. Kwa hivyo nataka uende uchukue passport. Namuuliza sasa mimi na passport wapi kwa wapi? Unajua iko maisha unaweza kaa mpaka uje ufunguliwe akili umeteseka. Anambia si uende. Siku nyingine anatoka asubuhi ananiambia si uende driving school. Namuuliza, ndugu, mbona unaniwaziaga vitu kubwa kubwa hivi? Hata si ungeniambia nijifundishe baiskeli. Haleluya. Maana sikuwa na hiyo, lakini alikuwa analeta tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kulikuwa na harufu kidogo ya kwamba tunaweza tukapaa majuu, alikuja akaniambia, si nilikuwa nimekwambia mapema, ni wewe ndio hukuamini ile unabii. Nikamwambia ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie kuna nafasi Mungu anaweza akakupatia na utaiona kupitia kwa neno la Bwana. Ukiokoka unaingia katika ulingo wa kuishi maisha ya imani. Imani, Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayofanya nini? Yanayo. Hebu ongeeni kama watu ambao wanafundishwa Biblia. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Hayajakuja, hayajakufikia, lakini nina matarajio njia itatengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na hakika. Hakika Mungu atatengeza njia. Hakika Jehova atatengeza njia. Hata kama itachelewa, njia itakuja. Bwana akamwambia Habakuku ya kwamba hii njozi unaoona, hata kama imechelewa, inafanya haraka kuja, inafanya haraka kutimia. Hii njozi uliyoona lazima itakuja. Sema ndoto yangu itatimia. Hebu ongea Bwana hapa Bwana, sema ndoto yangu itatimia. Hata kama itachelewa, lazima niko njiani na inafanya haraka, na leo ninaivuta by faith. Pigia Bwana yeye yeye. Bwana Yesu asifiwe. Imani, unapookoka anza kuishi maisha ya imani. Kweli sahii una changamoto za kinyumba, za maisha, za watoto. Ndiyo, hicho ni kipindi kinapita, Ana kipindi tu. Na kitu moja watu wanakufaga moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kipindi cha muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo mtoto wa Mungu umeitiwa na Mungu, wokovu wako ni thamani, si bure. Kuna baraka. Kuna baraka. Naongea na mtu katika jina la Yesu. Siku moja wanafunzi walitembea na Yesu. Hebu sikia ile swali waliuliza Yesu. Wanafunzi wakatembea na Yesu, wakamuuliza, Bwana, ufalme wa mbinguni unakuja lini? Yesu akawaangalia akasema, kani hivi nimekuwa na nyinyi na hamna ufahamu? Ufalme wa Mungu umekwisha fika na uko ndani yenu. Ala, wao walikuwa wanangojea, kumbe vitu viko ndani yao tayari. Na hivyo ndivyo wana wa Mungu wengi wanangojea vitu ambavyo viko ndani yao. Kile kinahitajika ni maamuzi tu, ni hatua tu. Sema hatua. Sema hatua. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Kumbukumbu la Torati mlango wa 30. Kuna vitu wewe unachukuaga muda ukiomba, lakini nimekuja kugundua, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimekuja kugundua kitu kimoja. Kuna vitu Mungu amekuwekea tayari. Sema kuna vitu ameniwekea tayari.
Kuna vitu ameniwekea tayari.
Sasa mahali imesalia, sema tu mahali imesalia, si haimtegemei Mungu tena, inanitegemea mimi mwenyewe, kwa maana Mungu amekwisha andaa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba yako mambo ambao Mungu amewaandalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo pengine umekuwa ukiomba muda mrefu, na hata ukilia, hata ukikesha, maana kama hatuna neno la Mungu tunakosa maarifa. Hata sometimes maombi yako mengi unafikiria unaomba, kumbe ni kujilaani, unajilaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajilaani tu, Bwana, angalia hii kazi imenifunga Bwana. Mungu anasema okay, kazi imekufunga, wacha nikufutwe kazi kesho ndio isikufunge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, huyu mzee wangu amenifunga. Au huyo mzee wako ndio kikwazo, wewe wacha nimuue haraka ndio ubaki alone uwe mjane, pengine utamtumikia. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana, ningekuwa na watoto wamenifunga, watoto wamenifunga. Ni watoto wamefunga wangapi? Wawili. Wacha niwaondoe ndio uwe huru nitumikie. Si unaona? Tuko pamoja?
Amen.
Mbona mnaniangalia vibaya vibaya? Ni ukweli huo. Wajua kama hujafundishwa utaelewa. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa sababu ya kukosa ufahamu. Shukuru Mungu kwa kila kitu alikupatia. Mwambie Mungu asante kwa sababu mimi umenipenda ukanipa Bwana. Tena Bwana, huyu Bwana ananipenda sana maana ananiletea chakula na analipa school fees. Bwana, naamini hata pia unaenda kumuokoa. Basi. Bwana, asante kwa watoto ambao umenipatia, hawa ni baraka. Maana najua kuna wamama wamefungwa matumbo hawajawahi zaa, lakini mimi umenibariki. Shukuru Mungu. Sio unaanza tu kuomba bila ufahamu. Bwana, wamekuwa kikwazo, ondoa hicho kikwazo Bwana. Mungu atakiondoa. Alafu utaanza kulalamika tena. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa kuna vitu nataka nikwambie sasa, si Mungu. Mungu ashakuwekea. Sema Mungu ameniandalia meza.
Mungu ameniandalia.
Inategemea mimi mwenyewe.
Inategemea mimi mwenyewe.
Muondoko wangu na yeye. Na huu muondoko ni wa imani. Na Biblia imeniambia mtu hawezi pendeza Mungu kama hana imani. Tena ukimwendea Mungu lazima uwe na imani ya kwamba yeye anawapatia thawabu wale wanamtafuta. Unaona? Umeona moja? Unaona kuna vitu Mungu amekupa, iko kwa mikono yako. Wewe ndio mwenye uta decide. Decision ni wewe unafanya.
Amen.
Soma Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari mmoja tu wa 19. Sikia vile unasema.
Amen. Kumbukumbu la Torati 30:19. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
Mungu nazishuhudisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
baraka na laana. Basi chagua uzima
Tena Mungu anakupatia jawabu, basi chagua uzima
ili uwe hai wewe na uzao wako.
Tosha. Mungu amekuwekea wewe ndiyo mwenye decision. Mbele yako kuna baraka na kuna laana. Ni wewe ambaye unafanya decision. Ambia mtu maamuzi inatokana na wewe, haitokani na Mungu tena. Yeye alimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana. Hebu nilete hii kiti. Dada Maureen, chap chap. Nilete chupa mbili za maji. Gift. Ni nani? Apostle, chap chap yani hapa ni kijeshi kijeshi. Weka hapa mbele. Tuko pamoja? Weka hizi chupa. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi ni vitu Mungu ameweka. Alafu anasema hizi vitu ni Kevin atachagua. Lakini sasa yeye ndio mwenye maamuzi. Ili ambaye atachuzi achukue ni yeye. Isipokuwa tu tena Mungu hapo akaandika chagua hii baraka uishi. Soma 19, sikia.
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
Mungu anazishuhudisha mbingu na nchi, yani mbingu iitike na nchi iitike kwa ajili yako.
kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
Mungu anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Endelea.
baraka na laana.
Nimekuwekea baraka na nimekuwekea laana.
Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako.
Tosha dada. Bwana Yesu asifiwe. Hii mtihani yani ni rahisi mpaka iko na answer jibu. Hii unapita bila kupingwa. Badala ya kubahatisha ni A B C D. Yaani anakuambia nimekuwekea uzima na mauti, baraka na laana, lakini wacha nikupatie answer. Chagua uzima ili uishi wewe na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sasa hapo kuna kazi ya kwenda kuomba Mungu, Mungu nibariki. Kuna kazi. Wewe ni kutembea na ile neno ya kwamba leo Mungu ashahapa, mbingu ameiapisha, nchi ameiapisha kwa ajili yako. Na anasema mbele yako nimekuwekea mauti na uzima, nimekuwekea baraka na laana. Na hii mauti na uzima ziko wapi? Fungua Methali 18:21. Yaani uelewe ufanisi wako uko wapi wewe. Nini kinafanya usipokee baraka? Soma dada.
Amen. Mithali 18:21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Ati
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Na wao waupendao.
Tazama mbele yako nimekuwekea mauti na uzima. Alafu anakuambia mauti na uzima ziko ndani ya uwezo wa ulimi wako. Tuko pamoja? Si ndivyo inasemekana jamani? Hebu Nelson nisomee hiyo 30 ya kwanza, 30:19, alafu wewe dada utanisomea hiyo 18.
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, huwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti.
Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Hiyo hiyo soma Diana nawe 18:21.
Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi,
Mauti na uzima iko katika uwezo wa ulimi. Tosha. Na yeye
na wao waupendao watakula matunda yake.
utakula. Sasa ngoja nikuambie kitu. Kitu kimoja Ongea vitu vya imani. Wacha kuongea vitu vilivyokufa. Wacha kujilaani. Wacha kujiua. Wacha kuongea mimi ni bure. Wacha kujiona mimi si original, ni feki. Haleluya. Wewe unafunga baraka zako kwa kinywa chako, unafunga baraka zako kwa midomo yako. Maana Mungu anasema tayari nimekuwekea, lakini wewe chagua. Ni maneno gani unachagua? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikize kitu kimoja. Unaelewa niliongea kuna nguvu inakaa ndani yako. Wajua kazi ile nguvu inakaa ndani yako ni kazi gani? Ile nguvu inakaa ndani yako.